Kuvaa vizuri sio imani, au kuwa na meza nzuri kama hii sio imani.
Dressing good doesn't mean you have faith in it. Or having such a good table like this doesn't mean there are those with such a table, but they don't believe in God again.
Wako wanavyo na hawaamini Mungu, wafanyayo ni kinyume kabisa na Mungu,
What they are doing is totally contrary to God himself.
maana hawaamini Mungu.
Because they don't believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa wewe ukitembea unasikia kukata tamaa,
Maybe when you're walking around, you're discouraged.
waona kweli mimi naamini Mungu mimi?
You question yourself, do I truly believe in God?
Kama naamini Mungu mbona sina kitu kama kile kizuri?
If I believe in God, why don't I own this property here?
Na mbona sijakuwa na maisha kama ya yule?
And why don't I have life like this person here?
Wajipima maisha yako na hali za matokeo maishani mwako.
You're weighing your life with the happenings in your life.
Kule kutokuwa na kile na kile sio kwamba huna imani.
Not owning things doesn't mean you don't have faith in you.
Na hata kule kulala koo ya mtu si kwamba huamini Mungu.
And even sleeping under a tree doesn't mean you don't believe in God.
Waweza lala koo la mtu na ni rafiki wa Mungu.
You can sleep under a tree again, a friend to God.
Maana moyoni huna neno na mtu.
Because in your heart you have nothing against anybody.
Una amani na watu wote.
You have peace with everybody.
Na ukafa unaenda mbinguni.
Should you die, you'll go to heaven.
Utakosa kwenda mbinguni maana uko chini ya mti.
You don't miss heavens because you are under tree.
Uko hapo lakini unaamini Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo.
You are under tree, but believe in God of a founder father.
Mungu wa baba yetu missionary, unamwamini yeye.
You believe in him.
Moyoni mwako huna neno na mtu.
In your heart, you have nothing against anybody.
Unatenda haki kwa uchache wako.
You are doing righteousness with the little you have.
Una amani na watu wote.
You follow peace with everybody.
Haleluya. Na furaha na watu wote.
Hallelujah. You are marrying with everybody.
Siku zote una furaha.
Always you delight yourself.
Bado unamuona Mungu tu.
That way you'll just say God.
Nakuwa rafiki wa Mungu hivi.
You will be a friend to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unaweza kuchelewa kufikia agano la Mungu,
And you can be late attaining the covenant of God because
maana wataka uwe unavyoona unafaa kuwa,
you want how you feel to be,
unataka uwe unavyoona inapasa uwe hivyo, na sivyo ulivyo.
you want how you see, you ought to be so, and that is not how you are.
Na vile ulivyo huridhiki navyo, unamtenda Mungu dhambi.
And how you are, you are not contented with that state. You're committing sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa wataka uwe vile unavyoona inakupasa uwevyo, na sivyo ulivyo.
Maybe you want to be in a certain state, and that's not how you are.
Wala maisha hayo unayotaka uone uishi kwayo ndio uridhike kwamba una Mungu.
The life you want to live in and be contented that you have God, you've not attained that level, you are low in life, or maybe some difficulties,
Hujafika maisha hayo, una maisha ya fedheha au ya ugumu,